Rafiki wa msanii Davido kutoka nchini Nigeria, lakini pia mfanyabiashara mkubwa kutoka nchini Nigeria, anafahamika kama Pascal Chibuike, maarufu kama Cubana Chief Priest kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo anavyofahamika na umaarufu wake. Naye amekamatwa kwa kosa la kuchezea noti za naira, yani pesa za nchini Nigeria, kama ilivyokuwa kwa Bobrisky, huyu mwanamitindo mkubwa kabisa barani Afrika na duniani kwa ujumla, ambaye pia ameanza kutumikia kifungo chake jela. Na taarifa hii ya Bobrisky tulikusogezea hapa ndani ya Kiswahili TV, basi uliweza kuitazama na kuelewa chanzo kilikuwa ni nini. Lakini pia kama ufahamu, chanzo cha Bobrisky pia kukamatwa ilikuwa ni kosa la kuchezea pesa au noti za naira, yani alikuwa anazirusha juu, lakini baada ya kuzirusha juu zinapodondoka chini anazikanyaga hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa moja kubwa sana kwa nchi ya Nigeria kuweza kumtia mbaroni Bobrisky na kumhukumu jela miezi 6, ambayo tayari ameshaanza kuitumikia mpaka sasa hivi kwenye jela za kiume, kwa sababu yeye alikuwa ni transgender, alibadilisha jinsia au tuseme kiufupi alikuwa ni shoga. Lakini baada ya hapo kwenye kuhukumiwa akahukumiwa kwenye jela ya wanawake. Sasa tukizungumzia kwenye story ya huyu mfanyabiashara Pascal Chibuike maarufu kama Cubana Chief Priest, yeye tayari amefikishwa mahakamani baada ya kushtakiwa na kosa la kuchezea noti za naira kama kwa Bobrisky ilivyokuwa. Cubana anakabiliwa na mashtaka matatu ya kutumia vibaya noti za naira ambayo yamewasilishwa na tume ya uchunguzi wa kiuchumi wa kifedha EFCC kule nchini Nigeria mbele ya Jaji Kehinde Ogundare katika mahakama kuu ya shirikisho kule nchini Lagos. Kwa hiyo tayari naye anakabiliwa kwa hizi tuhuma. Tusubiri taarifa kutoka katika mahakama kuu hapo nchini Nigeria, Lagos, tuone na yeye kama itatokea kufungwa gerezani au kufungwa jela, itakuwa ni kwa muda gani? Itakuwa ni kama Bobrisky miezi 6 au atatolewa kwa dhamana, kwa sababu inaonekana ni mtu mwenye pesa. Ukitazama kwenye mitandao ya kijamii, ukipita sana sana kwenye peji yake ya Instagram, utakuta ni mtu ambaye pia yupo close up sana na msanii Davido. Kuna baadhi ya picha kapiga na Davido, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wakihudhuria kwenye sherehe yako, basi kwenye swala la utunzaji, swala la kukutunza pale, hawapotezi muda, wanaotumia ule muda sahihi kwa kumwaga pesa vilivyo. Umeona? Kwa na huyu Cubana Chief Priest, tusubiri tuone tamko rasmi la jaji mkuu wa mahakama kuu hapo Lagos nchini Nigeria litakuwa ni lipi, na nadhani mimi nitakusogezea hiyo taarifa yote kwa ukaribu. Hapa ni Kiswahili TV, siku zote nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa.